Anayetakiwa kubaki kwenye Simba atabaki na anatakiwa kuondoka kwenye Simba ataondoka. Lakini niwaambie, huyo mtaji inawezekana pia akaondoka kwenye Simba. Yupo, anaweza. Kikubwa tuvute tu wakati.
Benki.
Kwani hamjaingia leo kwenye app ya Simba? Mmeambiwa saa ngapi thank you au hamna?
Beki la Afcon.
Nasema mmeingia kwenye app ya Simba, msio wavivu, ingieni kwenye app ya Simba.
Simba.
Thank you zipo na zitaendelea kuwepo.
Simba mambo yao saa 7 na jioni.
Kama Henock Inonga atakuwepo mtaona. Kama Henock Inonga ataondoka, kheri na baraka. Lakini tunasema hivi. Nitoe mfano uliokuwa hai. Najua watu watakwenda kutafsiri vile ambavyo wao watakavyojua. Upana wa barabara unatakiwa kilomita kubwa mfano, lakini ndani yake ili utanue yale mabarabara inatakiwa kuna maduka yamejipanga. Cha kwanza, ili barabara utengeneze vizuri, maduka lazima yafanyeje?
Yaondolewe.
Salamu alaykum.
Kwa maana hiyo Inonga ni duka ndani ya Yanga.
Sijasema hivyo, mimi nimetoa mfano. Shekhe, usininukuu vibaya mama. Mitandao ya kijamii na kwenda mbali. Nimesema
Ni miongoni mwa wale wasaliti.
ukitaka kutengeneza barabara, lakini kando ya barabara kuna maduka. Ili barabara iwe pana, maana yake maduka lazima afanyeje? Yaondoke. Unapohitaji maendeleo ya kutengeneza barabara, maduka yanatakiwa kufumuliwa, yanatakiwa yawepo.
Yaondolewe.
Ndicho nilichokisema.
Wasaliti wanaanza kuondoka.
Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Umezungumzia Lawi, si ndio? Simba wanasema wamefanyaje, wamemsajili? Wengine wanasema hapana, taratibu za usajili hazikufanyaje?
Hazikamilika.
Tuache muda utakuja kuongea.
Usajili wa kwanza huo.
Tuache muda utakuja kuongea.
Maoni yako kama Kisugu?
Muda utakuja kuongea.
Muda ndo nini Kisugu?
Wakati utakuja kusema. Hatujawahi kufeli kwenye usajili.
Hamjawahi?
Kufeli kwenye usajili.
Hamjawahi.
Nani ana kumbukumbu nyinyi waandishi kwamba Simba ameshawahi kumtangaza mchezaji afu mwisho wa siku akaonekana Simba amefanya magumashi juu ya mchezaji? Na kumbukumbu hiyo? Hatujawahi kufeli kwenye usajili. Wakati utazungumza.
Vipi Inonga?
Wakati utaongea.
Ulikuwa kwenye moyo wangu.
Wakati utaongea. Anayetakiwa kubaki kwenye Simba atabaki. Na anatakiwa kuondoka kwenye Simba ataondoka. Lakini niwaambie, huyo mtaji inawezekana pia akaondoka kwenye Simba. Yupo, anaweza. Kikubwa tuvute tu wakati.
Benki.
Kwani hamjaingia leo kwenye app ya Simba? Mmeambiwa saa ngapi thank you au hamna?
Beki la Afcon.
Nasema mmeingia kwenye app ya Simba, msio wavivu, ingieni kwenye app ya Simba.
Simba.
Thank you zipo na zitaendelea kuwepo.
Simba mambo yao saa 7 na jioni.
Kama Henock Inonga atakuwepo mtaona. Kama Henock Inonga ataondoka, kheri na baraka. Lakini tunasema hivi. Nitoe mfano uliokuwa hai. Najua watu watakwenda kutafsiri vile ambavyo wao watakavyojua. Upana wa barabara unatakiwa kilomita kubwa mfano, lakini ndani yake ili utanue yale mabarabara inatakiwa kuna maduka yamejipanga. Cha kwanza, ili barabara utengeneze vizuri, maduka lazima yafanyeje?
Yaondolewe.
Salamu alaykum.
Kwa maana hiyo Inonga ni duka ndani ya Yanga.
Sijasema hivyo, mimi nimetoa mfano. Shekhe, usininukuu vibaya mama. Mitandao ya kijamii na kwenda mbali. Nimesema
Ni miongoni mwa wale wasaliti.
ukitaka kutengeneza barabara, lakini kando ya barabara kuna maduka. Ili barabara iwe pana, maana yake maduka lazima afanyeje? Yaondoke. Unapohitaji maendeleo ya kutengeneza barabara, maduka yanatakiwa kufumuliwa, yanatakiwa yawepo.
Yaondolewe.
Ndicho nilichokisema.
Wasaliti wanaanza kuondoka.
Wapi?
Yanga.
Okra ametoka Simba amekwenda wapi?
Yanga.
Wai Chama kama anafanya maamuzi kwa maelezo yako anakwenda Dar es Salaam Africans. Itakuwa jambo heri, jambo la zuri, jambo la kuombea.
Ni moyo wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Kipenzi chenu.
Moyo wa Simba ni Simba. Moyo wa mwana Simba ni Simba. Moyo wa mwana Simba hawezi kuwa kwa mchezaji, isipokuwa mwana Simba na mwanachama atamuunga mkono mchezaji pindi endapo anapokuwa kwenye timu yake. Moyo wa wana Simba ni Simba. Na ndio maana niseme tu kwa kauli yako, kwa namna ambavyo ulivyozungumza ni kunukuu. Endapo kama kweli kuna mtu si Chama amekwenda Dar es Salaam Africans, kama yuko mtu alipenda Simba kwa sababu Chama hayupo kwa maelezo yako Mwanaisha.
Kama kuna mtu alikuwa ananunua jezi kwa sababu ya Chama, Chama hayupo. Kwa kauli yako Mwanaisha, kikubwa niseme na nitaendelea kusema, Simba ipo na itaendelea kuwepo. Aniyependa Simba kwa ajili ya Simba atanunua jezi kwa ajili ya Simba.
Inasemekana tajiri hajaongezea mpunga, Chama itaka dau kubwa.
Siwezi kumzungumzia mambo ya tajiri kwa sababu haya mambo yanakuwa confidential au kwa lugha nyepesi inakuwa ni mambo ya siri kati ya tajiri na nani na mchezaji. Leo kwenu mtaona kitu cha ajabu kwa kari yenu, mchezaji kama Chama kuondoka, lakini wachezaji wengi Simba wameondoka. Kuna mchezaji anaitwa OCD, unamjua?
Namsikia.
Anaitwa nani kama ulikuwa unamsikia? Nitakupa mtihani mzito. Alikuwa anaitwa Deo Njore OCD. Alikuwa kipenzi cha wanasimba, lakini aliondoka, wanasimba wakabaki kuendelea kuisupport Simba yao. Aliondoka mtu mmoja alikuwa anaitwa Method Mogera, fundi juu ana clash, chini ana devela, anapiga kulia anaangalia kushoto, lakini aliondoka na kwenda Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo Simba ipo na itaendelea kuwepo. Mchezaji ni mfanyakazi kwenye Simba, anafanya kazi kwa maslahi. Kama kuna timu nyingine ameona kwamba ina maslahi zaidi kuliko Simba, ruksa. Shida nini? Waandishi hatulali, hatupumui. Chama, Chama, Chama alikuwa mchezaji wa Simba, mkataba amemaliza. Emmanuel Arnold Okwi alifanya mambo makubwa, akapita Simba Sports. Wana Simba bado wapo, Okwi anaangalia maisha yake. Kuna mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kushindana na upepo, anaitwa Mark Serengo, Mkenya huyu. Amefanya makubwa kwenye Simba. Wakati wake ulivyoisha, amefanyaje? Ameondoka. Na ninaamini hata hao wanaokuja muda wao utaisha na watafanyaje? Wataondoka. Kisugu atabaki kuwa Simba, Ahmed Ally atabaki kuwa Simba kwa sababu ana mapenzi ya dhati na mapenzi ya kweli na timu yao. Hawawezi wakahama kwa sababu ya mtu. Mshabiki mmoja tu Tanzania ndio alikuwa anahama kwa sababu ya mtu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapenda Simba. Kabla ya kupenda Simba alikuwa anampenda mtu mmoja aitwa Ramadhani Chombo Lidondo. Ashanti naye akahamia Ashanti. Lidondo akahama akaja Simba, naye akavaa jezi ya Simba. Akahama akaenda Azam, naye akawa Azam. Alipostaafu na yule mshabiki akaweka mikono juu naye kafanyaje? Kastaafu. Huyu ndio shabiki aliyekuwa anampenda mtu, sio timu.
Wewe
Lakini aliyempenda timu, timu ipo. Tumechoka na story hizi. Chama, Chama.
Unaumia wewe.
Nani? Lipi liniumize? Simba ipo?
Bango. Bango wataenda.
Simba ipo?
Simba ipo.
Sasa nini kinachoniumiza? Mohamed Dewji yupo? Hawa yupo?
Chama anakuumiza.
Mo hayupo?
Huku Aziz Ki, huku Chama.
Mo hayupo.
Tajiri amerejea.
Sasa shida nini?
Shida Chama.
Sio tajiri kwanza unamkosea. Tajiri hata mimi kwetu kwenye tajiri badilisha jina, nasema bilioni.